Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 19 Julai hadi tarehe 25 Julai 2025. Kwanza ni muktasari wake. Wananchi kiwanja cha ndege jijini Dodoma wametakiwa kujitokeza kupata huduma za afya katika zahanati ya kiwanja cha ndege. Wanafunzi wa shule ya sekondari Mbabala waishukuru serikali kwa uboreshaji wa miundombinu ya shule. Na katika michezo, Dodoma Jiji FC yaweka wazi mipango mikakati kuelekea msimu ujao. Nitakaye kusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Nancy Kivuyo. Ungana nami mwanzo hadi mwisho, karibu. Mkoa wa Dodoma umefanikiwa kupunguza vifo vya mama na watoto wachanga wakati wa kujifungua kutokana na uboreshaji mkubwa unaofanyika kwenye sekta ya afya, hususan kupitia msaada unaotolewa na serikali ya Canada nchini Tanzania kupitia mfuko wa basket unaolenga kuboresha huduma za afya ya uzazi. Hayo yalibainishwa Julai 21 na mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri alipokuwa akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule wakati wa ziara ya waziri wa maendeleo ya mataifa wa Canada Mheshimiwa Randeep Sarai katika kituo cha afya Makole.
Yes. Yeah, so we welcome you once again with Madam High Commissioner. Karibu sana. You had time to visit the facility, but allow me to comment two things. One is we want to again appreciate the support that the government of Canada is according to the government of Tanzania through the Health Sector Basket Fund, the HSBF, which you have seen what it has done exemplary at this Makole Health Center. I want to tell you, for the past 5 years, we have received more than 5 billion regionally that has supported the same sector that we visited here, the pharmacy, the areas to do with maternal and child care, as well as the medical supplies. And we are proud that we have a country target to reduce maternal deaths from 500 to 504 to 104 per 100,000 live births. But here in Dodoma, we are happy that we have registered a significant change. Now that for the past year, we've had 75 deaths out of 100,000 live births, and 58 January to date for this year. So you can see it is a tremendous impact that the Health Basket Fund has provided to the government of Tanzania and to Tanzania. So we truly appreciate this, and let us clap hands for this achievement.
Wananchi kiwanja cha ndege jijini Dodoma wametakiwa kujitokeza kupata huduma za afya katika zahanati ya kiwanja cha ndege ambapo hapo awali wananchi walikuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma hizo. Hayo yalisemwa na mganga mfawidhi wa zahanati hiyo Dr. Ngoyeji Nkinga, ambapo alisema huduma zote muhimu zinatolewa kama vile huduma ya mama na mtoto, wagonjwa wa nje na huduma ya kupima magonjwa yote.
Karibuni sana kwenye zahanati yetu ya Kiwanja cha Ndege. Tumekwisha kuanza kutoa huduma, na kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukutana na wananchi wa Oysterbay ambao naambiwa ndio mtaa mama ilipo zahanati yetu, sio? Karibuni zahanati ya Kiwanja cha Ndege. Hii ni zahanati ya serikali ambayo kwa sasa tunatoa huduma kuu tatu: huduma ya wagonjwa wa nje, huduma ya maabara na huduma ya baba, mama na mtoto. Kwa maana ya kwamba huduma za uzazi wa mpango zinapatikana, huduma za kupima wajawazito zinapatikana na huduma za kupima watoto na chanjo zinapatikana. Tunapima mkojo, tunapima malaria, tunapima magonjwa ya zinaa, tunapima ukimwi. Huko mbele tutaweka ultrasound, tutaweka na grupu la damu. Ushauri wangu, tufike tuhudumiwe. Tuna wataalamu wa kutosha kwa kuanzia, lakini vile ambavyo mtakavyofika kuhudumiwa, basi serikali itaona uhitaji na umuhimu. Zahanati ya Kiwanja cha Ndege inatoa pia huduma za bima, ingawa kwa sasa bado hatujapata ithibati, ila watu wa NHIF walishafika, walishakagua majengo, wakachukua taarifa za watumishi, wametuhakikishia mpaka mwezi wa 10 huduma ya bima ya afya itaanza. Kwa hiyo sasa hivi huduma tunazotoa ni za keshi na makundi yetu yale ya misamaha yanapatiwa huduma kwa mujibu wa miongozo na kanuni.
Nadhani wale waliotuletea watoto wamefika wakahudumiwa, wakaona namna ambavyo tunawahudumia. Nataka niwape siri moja watu wa Oysterbay. Kituo hiki kukua kwake au kuto kukua kwake kuko mikononi mwa wananchi wa kiwanja cha ndege. Msipotumia kituo chenu wenyewe hakitakuwa. Kituo kinakuzwa kwa upatikanaji wa watu wanaokitumia. Tunaelewana? Kwa hiyo tunawaombeni sana muwe mnafika hapa kuhudumiwa. Tunafanya michakato ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafikiwa. Kwa hiyo naomba muanze hivyo hivyo. Mtakavyojaa hapa, serikali itaona watumishi waliopo hawafanyi nini? Hawatoshi, itaongeza. Mtakapojaa kuhudumiwa hapa, inawezekana tumekadiriwa kidogo kupewa dawa, sio? Dawa zikianza kuisha kabla ya muda wake uliokusudiwa, serikali itaona kwamba dawa hazitoshi, tuongeze bajeti.
Aidha, wananchi wa kata ya Kiwanja cha Ndege walitoa shukrani kwa Rais kwa kuwawezesha kupata huduma za afya kwa urahisi.
Kwa jina naitwa Doris Gabriel Ngaina, ni mkazi wa Kindege. Kwa tunaishukuru serikali kwa kutuletea huduma hapa karibu. Tulikuwa tunapata shida kwa kufata huduma mbali, leo kwa kunufaika kwa kata ya Kindege, hatuna budi kumshukuru serikali. Tumepata huduma nzuri. Tuseme tu tunamshukuru sana Dr. Samia.
Majina naitwa Agnes Lucas, natokea kata Kindege. Tumefurahi sana kusogezewa zahanati karibu, kwa sababu tunapata huduma tukiwa hapa hapa karibu. Tumefurahi sana, tunasema serikali asanteni sana.
Watendaji wa kata jijini Dodoma wapewa mafunzo ya matumizi ya mfumo wa NeST kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kufanya manunuzi kupitia mifumo ili kuondokana na upotevu wa fedha zinazotolewa na serikali. Akizungumza kwa niaba ya watendaji wengine, afisa mtendaji wa kata ya Mnadani Credo Msabaha alisema mfumo huo unaondoa urasimu katika manunuzi na uombaji wa tenda mbalimbali zinazotolewa na serikali.
Kwa majina naitwa Credo Bonaventura Msabaha, mimi ni afisa mtendaji wa kata ya Mnadani. Leo tumepata mafunzo ya mfumo wa manunuzi ambapo tumejifunza namna ya kuandaa mpango wa manunuzi kulingana na bajeti ya fedha ambayo serikali imeitenga katika mwaka wa fedha 2025 2026. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuanzisha mfumo huu, kwani mfumo unaondoa urasimu katika manunuzi ya bidhaa na vifaa vya ujenzi, lakini vile vile mfumo unaondoa urasimu katika tenda za ufundi, kwa sababu tunatumia mfumo shindani ambao unatangazwa. Ukishatangaza tenda, basi wazabuni waliosajiliwa katika mfumo wa manunuzi ya NeST wanaziona tenda zako ambazo umezitangaza, na wao wana compete na kuweka viwango ambavyo wataweza kusupply hayo material ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo kwa kweli ni mfumo mzuri na unarahisisha vile vile, kwa sababu kabla ya kuanzishwa kwa mfumo huu ilikuwa inalazimika mnapokuwa na mradi basi lazima mtembee na zile quotation mkiwatafuta wazabuni.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Mbabala waishukuru serikali kwa uboreshaji wa miundombinu ya shule ambayo imeweza kuwasaidia kuwainua kielimu, ikiwemo kuwaongezea ujuzi wa kujifunza masomo ya sayansi kwa sababu ya uwepo wa maabara shuleni hapo. Wakizungumza, wanafunzi wa shule hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Agnes Chacha Mkwabe, nasoma shule ya sekondari Mbabala. Ujenzi wa madarasa mapya katika shule yetu umetusaidia sana, kwa sababu kipindi cha zamani ambapo tulikuwa tunakaa kwenye madarasa, tulikuwa tunatumia madarasa machache sana, kiasi kwamba tulikuwa tumebanana kwenye darasa moja, tunakuwa tumebanana wanafunzi wengi, hivyo mwalimu alikuwa anashindwa kumfikia mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa hiyo ujenzi wa madarasa umetusaidia sana, wanafunzi tuna uwezo wa kukaa vizuri darasani na mwalimu ana uwezo wa kumfikia mwanafunzi mmoja mmoja na kumwelekeza. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutujengea madarasa mapya. Asanteni.
Kwa majina naitwa Gervas Msomba mmoja, mwanafunzi wa kidato cha 4A, ni kaka mkuu wa Mbabala Sekondari. Kwanza tunashukuru serikali kwa shule yetu, maabara tulikuwa nayo lakini ilikuwa ni ndogo ambayo ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo tunashukuru kwa sasa hivi tumepata maabara mpya ambayo tumeanza kuitumia katika masomo ya sayansi kwa ajili ya kufanya practical. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea vizuri na masomo na tunashukuru sana serikali Na izidi kutusapoti tuweze kuendelea kufanya vizuri. Sasa hivi hatuna shaka kabisa, madarasani tunakaa, meza zipo, kila kitu kipo kamili. Kwa hiyo tunasoma kwa uhuru na bila shida yoyote.
Kwa upande wake, mwalimu wa taaluma wa shule hiyo Mwalimu Mbukwa alisema taaluma ya shule imekuwa kwa sababu wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri.
Naitwa Mwalimu Mbukwa wa Mbabala Sekondari ambaye ni mwalimu wa taaluma katika shule hii. Ujenzi wa madarasa na maabara umesaidia sana kuinua taaluma ya shule na imesaidia wanafunzi kusoma masomo ya sayansi kwa vitendo, ambacho kitu hicho hakikuwepo awali, ambapo masomo hayo ya sayansi walikuwa wanasoma kwa nadharia tu. Hivyo imeongeza ujenzi wa maabara umeongeza ari ya wanafunzi kujifunza kwa vitendo na wanafurahia sana masomo. Tunashukuru serikali, na ikitokea kuna nafasi ya kutuletea miradi mingine tunawakaribisha sana.
Na katika michezo, Dodoma Jiji FC imefanikiwa kubaki katika mashindano ya NBC Premier League. Hivyo msemaji wa klabu ya Dodoma Jiji FC Moses Mpunga ameweka wazi mipango mikakati kuelekea msimu ujao. Na haya ni mahojiano maalum aliyoyafanya na mwandishi wetu.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesalia kwenye ligi, tumepata nafasi nyingine sasa ya kujipanga kuelekea kwenye msimu unaofuata.
Na kuelekea kwenye msimu unaofuata, tunajua kwa sasa ni wakati wa usajili, na klabu ya soka Dodoma Jiji Football Club mpaka sasa hivi haijaweza kumtambulisha mchezaji yeyote. Labda tuseme kimya kikubwa kina mshindo ama ni nini kinaendelea?
Kwenye ishu ya usajili, ukisema kwamba hatujamtambulisha mchezaji yoyote sio kweli. Tumetambulisha almost wachezaji wasiopungua watano so far mpaka sasa. Sema tu hatujatambulisha wachezaji wapya, lakini tumetambulisha wachezaji kwa sababu kama mtu mkataba wake ulikuwa umemalizika na amekubali kurenew mkataba, maana yake ni kwamba anafungua chapter mpya, atalipwa pesa nyingine ya usajili, maana yake signing fee, lakini pia kuna uwezekano mshahara ukapanda au ukashuka au ukabakia ule kwanza. Kwa hiyo tulikaa nao chini tukaongezea contract. Kwa hiyo ni wachezaji tunaweza kusema ni kama mchezaji mpya pia, japokuwa alikuwa msimu uliopita. Kwa hiyo tumemtambulisha Idi Kipagwile, tulimtambulisha Mwana Kibuta, tumemtambulisha Dickson Muhilu, tumemtambulisha Disan Galiwango, tumemtambulisha David Milandu, tumemtambulisha Salmin Oza, sijui anaelewa vizuri, tumemtambulisha na Cletus Eba. Wachezaji almost 7 tumewatambulisha ambao tutakuwa nao msimu ujao. Ni msimu mpya, kwa hiyo tunawachukulia kama ni wachezaji wapya ambao walifanya vizuri msimu uliopita, tunakwenda nao kuanza ngwe nyingine sasa kwenye msimu mwingine. Wapo, ni watoe hofu sasa mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club, wapo wachezaji, umeshanielewa vizuri, wapya ambao hatukuwahi kuwaona kwenye kikosi cha Dodoma Jiji toka kuanzishwa kwake. Umeshanielewa vizuri, wanakwenda kujiunga kuja kuongeza nguvu. Sio kwamba tuliishiwa power kabisa kama anavyosema Mbosso, kama tunakwenda kuanza upya.
Ndio.
No, wako wachezaji ambao watakuwepo, wanafahamu misingi ya klabu yetu, lakini wapo wachezaji wapya kabisa ambao wanakuja kujiunga na klabu yetu kuja kuongeza nguvu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumefanya marekebisho kwenye eneo la goalkeeping, tumefanya marekebisho kwenye eneo la center back, tumefanya pia marekebisho kwenye eneo la kiungo, tumefanya marekebisho kwenye eneo la ushambuliaji. Hawa wote ni aina fulani ya wachezaji wazuri sana ambao watu wakishaona wametua hapa, kishindo chake si mchezo.
Kwa hiyo bila shaka kwa msimu ujao sisi hatujengi timu bali tunaboresha.
Hapana, sisi hatujengi timu. Sisi timu tulishaijenga toka msimu wa kwanza. Tulishajenga. Ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni kuendelea kufanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo. Ndio maana nikakwambia kwenye eneo la kiungo sisi hatuna shida sana, japokuwa tumefanya maboresho kidogo, lakini hatukuwa na shida sana kwa sababu kwenye timu ambayo una Salmin Oza, kwenye timu ambayo una Mwana Kibuta, kwenye timu ambayo una David Milandu, kwenye timu ambayo una Idi Kipagwile, sijui unanielewa vizuri, kwenye timu ambayo una Cletus Eba ambaye hana changamoto za majeruhi, hii timu sidhani kama unaweza kuipata Tanzania. Yaani huwezi kupata hiyo combination ya hao wachezaji. Kwa hiyo nikasema kama ingetokea mimi nikawa kocha, kuna siku tu ningeamka na mashetani yangu, ningempanga golikipa, center back, mabeki wa pembeni, viungo na mshambuliaji, tukacheze bora. Tutafanya maboresho katika hayo maeneo machache, japo na yenyewe kwenye kiungo pia tumeongeza binzari. Kuna binzari tumeiongeza pale eneo la kiungo ili mambo ya masapta sapta yawe Matamu zaidi msimu ujao.
Mtamu zaidi.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Nancy Kivuyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.